O'Shea Jackson aka Ice Cube ama Mchemraba wa Barafu, unaweza ukaitoa Kiswahili. Hizi mbanga haya, wewe sema mwenyewe hapo, hizi mbanga sio za jamaa. Maana ile F the Police ile kuna mikononi mwa polisi unakumbuka, afu kuna seke nasikia siku moja mkubwa Sugu aliambiwa bana, hiyo ngoma usiiperform, akanyoosha nayo.
Kitu cha kwanza alivyofika, kitu cha kwanza akafanya hivyo.
Na wao pia NWA kuna show waliambiwa Ice Cube na wenzie bana, hiyo ngoma ya F the Police msiiperform. Walipofika Cube akawatizama wenzie, afu akamwambia F it bwana, likapigwa.
Kitu cha kwanza ikawa hivyo.
Matokeo wakala sana virungu, lakini goma limepigwa. Mjomba Sugu naye hiyo show ilikuwa wapi? Ukaambiwa usipige mikononi mwa polisi ukapiga.
Ilikuwa Zenji. Ilikuwa Zenji nadhani.
Ilikuwa Zenji. Wewe ukula virungu siku hiyo kweli?
Tulilindwa. Tuli escape. Tulidisappear.
Mlipotea katika mazingira ya kutatanisha.
Tulipotea kwenye crowd. Tulipotea kwenye crowd wakati.
I say, safi. Okay, kwa kifupi Maruo tuambie hizi mbanga Ice Cube na lakini pia pamoja na yote bado pia ni classicist kabisa.
Watu wote wanamjua Ice Cube alivyo, na huku Tanzania na kwingineko ambapo Brother Sugu amefika wanamjua Sugu vizuri.
Yeah. Yeah. Yeah, kabisa.
Mimi naona mfanano upo mkubwa sana kwa sababu pamoja na kwamba Ice Cube alikuwa anajitahidi sana kutengeneza makundi, lakini mwisho wa siku yeye mwenyewe ndo anaondoka. Kama alivyokuwa anasema Sugu mwenyewe kwamba kundi kundi peke yake.
Alibaki mwenyewe. Akaona wote wananiaibisha.
So kuna mfanano mkubwa sana hata kwenye masuala ya kutetea mapato.
Same story, yeah. Yes, mambo ya mapato.
Ice Cube aligombana na NWA, Jerry Heller, Eric mwenyewe, Eazy-E, Eric Eazy-E. Masuala haya haya ya mapato.
Yeah.
Kama ulisikia story ya Sugu alivyoongelea kuhusu watu waliokuwa wanauza bootleg zake, mpaka tumekuja kupata COSOTA and all that.
Yeah.
So mfanano upo mkubwa sana.
Na Sugu pia ana story na mzee Muta, kuna wana kivumbi mzee wa Sugu anasema ni albamu hii ambayo alikwambia imeuzwa kopi 10,000 ukagoma, wakati kopi 10,000 kwa mtu wa kawaida angeambiwa ni nyingi. Kopi 10,000 kwa shilingi ngapi ilikuwa bukubuku au?
Bukubuku.
Kwa hiyo kama milioni
Probably kopi 10,000, milioni 10.
10,000 mara 1,000 milioni 10.
Sasa kama tape inauzwa buku, ina maana wewe uchukue buku yote.
Uchukue buku unachukua mia.
Unachukua 200, 250. Yeah.
Go. All right. Lakini bado mshua japokuwa hizo, kwa sababu kuna story hapa, unakumbuka Mike T anasema nyakati hizo kuna wasanii walipewa 500,000 wakaanza wakashindwa, yani wakakuibeba wakawa wanaiogopa.
Akaona hapana. Alafu wakatoa
Nyakati hizo Sugu tuseme kabwa
na most interesting.
No, mimi always nilikuwa kwenye research, yani always nilikuwa naangalia nini kilitakiwa kiwe, what was right. Unaona, sio kwa sababu huwezi kuniambia kopi zimeuzwa hivyo, kwa sababu wakati ule nakumbuka nilikuwa pia unakaa nishakutana na mtu anakwambia, "Sugu, unaibiwa sana bwana.
Da.
Mimi niko boda fulani Kyela pale na yani yuko anafanya kazi boda Kyela.
Yeah.
Nimekamata lori lina tape zako, fuso linaenda Malawi.
Lori. Bana, sio mchezo.
Those years. Tepu kibao tumekamata maboksi yako, lakini jamaa wana vibali, wana nini, wana nini, na sina namna ya kucross check na wewe.
Da.
Mungu akusaidie sana." Nabaki kuambia Mungu akusaidie sana mwanangu.
Tumwachie Mungu tu.
Yeah, kwa hiyo sasa ndio maana baadaye ukija kuambiwa kwamba unakataa, nakuja mtu ana asubuhi, kuna watu ambao wewe unafanya kazi sehemu na wao wako hapo, wao wanakaa zaidi sana pale.
Yeah.
Kina Nyoshi mfano, Nyoshi anakuja asubuhi nyumbani wakati anakaa Kinondoni, bana na issue hii na hii na hii mwanangu nini na hii, naambia hivi na hivi, juani unakosa makuta, sinaona pale.
Mzigo wako unaenda da, I say. Kwa kina Joshua najua mzee una hela nyingi kumbe.
Unaona bana. Kwa hiyo yeah, kwa hiyo yeah, mapambano yalikuwa makali sana.
Kumbe hamna kitu. Na kuna siku moja story moja ya Master J alisema kwamba yeye alikuwa anafanya album kwa shilingi 50,000. Wewe ukaenda ukamwambia mimi nitakupa 100,000 nitolee hichi kitu.
Yeah.
Sasa mimi natamani kujua hii confidence ya aina hii, watu wanatoa nusu, wanatoa 50,000, wewe ukaona Mimi nitakupa 100,000.
Mimi always nilikuwa nataka mziki ukue kwanza. Ni kwa sababu unajua nilikuwa nataka you are on top there. Lakini uko juu na lead, lakini industry yako haiko strong kwa hiyo uko peke yako.
Uko peke yako.
Mimi nilikuwa na always nilikuwa nataka industry ikue ili kama niko top pale basi niwe niko top top kweli kweli, hata kwa sababu tu wakati huo tunasikia wenzetu wa Senegal kwa kina Positive Black Soul, Didier Awadi, yani ukisikia wanayofanya unajua wanafanya vile kwa sababu nini ile industry yao imekaa sawa sawa.
Yeah. Yeah, what, yeah. Yeah, sure.
Sasa katika hilo nilikuwa najaribu kuweka greed kidogo pembeni.
Yeah.
Yani nilikuwa mkali sana kwenye hela. Yani I need my money tonight au I need my money now.
Yeah.
Lakini katika ile hela ambayo ni ya Jabiri nitahakikisha imemfikia Jabiri, and that's gangster.
Imemfikia, okay.
True.
Yeah, for real, that's gangster.
And that's gangster. Kwa hiyo nilikuwa siku hiyo nimekaa niko zangu Sinza Lani hoteli pale, wakanipigia simu wadosi kwamba bwana tunataka kukuona. Nikamwambia mimi siji town saizi, kama mnataka njooni Sinza. Kwa hiyo wakaja Sinza wadosi, wakati ule kuwakuta wadosi Sinza kwa nadra sana.
Yeah, good.
Mara wamepaki pale Pajero nini nyekundu, wanashuka pale kabineti, wamekuja mpaka pale piga mbuzi pale nini. Tukaongea music sasa, yani kama vile wananishirikisha, yani kwamba bwana we cannot go, yani hatuwezi kwenda bila huyu mchizi, lazima tu discuss naye mambo ya muziki. Kwa hiyo tukadiscuss, mwisho akaniambia bwana, sisi tunakwenda lakini tunataka uingie studio immediately utoe album.
True.
Nikamwambia mimi sina muda ya kutoa album saizi, sitoe album saizi. Wakaniambia utatoa, nikamwambia sitoi. Wakachukua milioni 2 wakaweka mezani pap.
Hey, buddy.
Wakaniambia utajijua, lakini sisi tunajua tumekupa hela ya album.
Album.
Wakasepa kina mama wale wakaondoka zao.
Yeah.
Sasa ulikuwa na budget ya studio 50,000, ina maana studio ni 500,000, kwa sababu standard ilikuwa nyimbo 10 wakati ule album. Sasa over there una 2 million, unampelekeaje tena MJ 500,000? Kwa hiyo nilichofanya nikaenda kwa MJ nikamwambia, "Hey man, how we doing?" Akaniambia bana poa nini na nini, we got time, we got time. Nikamwambia basi here is 1 million, nataka nyimbo nani nataka jua. Akaniambia lakini si ni nyimbo 20. Nikamwambia no, zile zile nyimbo sio 50,000. Nikamwambia ah, Jay bana, tunakuza industry. Tunakula na nini? Tunakula nini? Na sio hivyo tu, kuna story nyingi ambazo watu hawazijui.
Yeah. Yeah.
Kwa mfano, hawa Wahindi ilikuwa hawezi yani lazima waje kuja kwangu kurifaa vitu mbalimbali. Kwa hiyo kwa mfano kuna wakati waliwahi kuja wakaniambia nitoe album, nikaweka sanction, nikasema sitatoa album mpaka utoe album kadhaa za maartist wengine ndio mje kwangu tutatoa album.
Ah, okay.
Akasema sasa watu wanaulizia za kwako. Nikamwambia no, haiwezi kuwa too proud kila siku.
Njoo hapa. Unaenda wapi? Simama hapo.
Mbona nimesimama?
Hebu njoo hapa.
Okay, unasemaje fanya?
Unaitwa nani wewe?
Too proud.
You proud?
Ndio.
Kitambulisho chako kiko wapi?
Kitambulisho cha nini?
Ya kazi.
Afande vipi? Kazi yenyewe ziko wapi hapo Bongo hapa mpaka unauliza kitambulisho cha kazi? Wewe mwenyewe unajua Bongo hamna nani, hamna ajira sasa.
Kwa hiyo wewe mzururaji sio?
Mzuraji vipi? Skuli nishaua, nimekwenda shule nimeua, sasa niko mtaani tu, kazi yenyewe si hamna, unaelewa?
Ara, unaleta ujeuri sio?
Ujeuri vipi wakati nakupa hilo?
Haya, kaa chini hapo.
Nikae chini vipi wakati nimesimama?
Goma hili la Nimesimama na lipo kwenye album ya pili ya Ndani ya Bongo, ambayo hapa tayari ukao tayari unaka experience sasa na mambo yanavyokwenda
Yep. Ya hapo sasa tumesha shift na nikaanza kazi za production na Master J.
na Master J, okay.
Master J alikuwa ametoka Mtoni wakati huo ndio karudi Bongo.
Yeah.
Kazi ya kwanza mimi kuisikia nafikiri alifanya na Diplomats. Nafikiri Take a Ride With Me. Take a Ride With Me.
Yeah, ilikuwa kali sana ile dude.
Ura. And everybody was like, hey man, nani bana, hii Mtoni kabisa, hii Mtoni kabisa.
Yeah.
Yani alikuja akabadilisha sound kabisa.
Sound. Yeah.
Kwa hiyo ikawa kuna maneno kwamba bana, lakini jamaa bana, mtoto akishua lazima amue yeye, yani kwamba huwezi kumapproach mpaka amue yeye. Unaona, sasa mimi kaenda, kuna siku akaja mshikaji mmoja anaitwa Sindila. Walimbaga oya msela, oya.
Oh yeah, yeah.
Oh yeah.
Sindila akaniambia bana, Master J umeshamsikia Master Jam Master J wakati kwa Jam Master J umeshamsikia?
Yeah. Yeah.
Rap Master J alikuwa ni.
Rap Master J. Yeah.
Umeshamsikia Rap Master J? Anakutafuta sana bwana. Anakuulizia. Okay, tunafanyaje?
Ikatokea sasa kuna siku kulikuwa Sign Club pale, kulikuwa na event fulani ambao mimi nilikuwa nimealikwa kwenda pale, ndo nikakutana na Master J for the first time.
Okay.
Ah, bwana ndo wewe ndo anapoa nini na nini bwana, respect respect bwana, nimekusikia nimekusikia, so kesho studio. Kaelekezana, kesho tukaenda studio. From that time tukawa washikaji, sio mpaka kesho na Master J.
Okay. Alright.
Yeah.
Ndo likapigwa ndani ya Bongo.
Kwa ndo pale sasa tukaanza kukati nani records za zilizofuata, nafikiri toka albamu ya pili mpaka ya ngapi, sijui ya sita ya saba huko.
Okay. Ah, okay. Alright, sawa. Na kabla hapo Bonny Love alikukubali sana, lakini unasema alikupiga sana daladala.
Boni,
Hamkupata kurekodi wakati ule mwanzoni.
hatukupata kurekodi mwanzoni, tulirekodi tukaja kurekodi Yamenikuta ambayo ni classic hit.
Yeah. Yamenikuta baadaye.
Kwa hiyo you can imagine tungetulia na Boni tungetoa vitu gani, sio?
Of course kabisa. Ingekuwa hatari sana.
Lakini all life.
Alright, sawa.
Baadaye Boni akaja kuwa my favorite brother DJ katika show ambazo ni classic za hapa Dar es Salaam nilizopiga, watu waliosema Sugu kaua ni hasa ni zile ambazo Boni alikuwa amekaa kwenye mashine, kwa sababu alikuwa ananipa confidence.
Yeah. Alipiga Boni.
Nikimcheki brother naona kama tuko mtoni hivi.
Yeah. So Boni anaweza kuwa your favorite DJ of all time kabisa.
Ah, kabisa kabisa kabisa.
Kabisa, eh? All right.
Not only me, yeah, everybody.
So yeah. Everybody. Shout out to Bonny Love, yeye ndo alikuwa mgeni wetu wa pili kwenye The Classic. Brother alituheshimu sana na wakati kipindi kipya kabisa tukamwalika akaja yani.
Kinaanza. Yeah.
Kwa hiyo tunamshukuru sana pia.
Okay.
Alright, sawa. Sasa Sugu, tuna break. Kawaida humu tunakuwaga kila Jumamosi tunakuwa tuna makala, na mara nyingi huwa makala zetu huwa tunawaoanisha watu kutokana na matukio yao. Sasa kifikra imekuja kutokana, kuna mambo mengi hatujayazungumza na kuna vingine ameyazungumza, lakini anasema pamoja na kwamba Sugu anasema mshikaji wake alikuwa naye kwenye ile kundi anamuita Ice Cube wa Bongo, ila Sugu ndo the real Ice Cube kwa sababu ya maseki ambayo amekutana nayo.
Yeah.
Historia inaonyesha kwamba hii ndo albamu yako ya kwanza kabisa kuimiliki.
Kwanza kabisa kuimiliki, yeah.
Yeah, Me Myself and I ulikuwa wimbo ambao unauzimia zaidi. And sasa swala ni kwamba nilikuwa nataka nijue pale, manake according to maelezo kwenye kitabu chako, hii bwana, kuna rasta mmoja alikuwa amepewa hii album, alafu kama akawa ameisusa hivi akaona namyeyusha, wewe ndo ukapita nayo.
Yes. So Rasta ni cousin wangu, wakati huo yeye alikuwa Rastafari, yani alikuwa anapenda reggae, anaitwa Chawene.
Chawene, okay.
Kwa hiyo alikuwa na bag, yani ile case, suitcase imejaa tapes, wakati ule tapes imejaa tapes za reggae tu.
Yeah.
Kwa hiyo alikuwa na marafiki all over the world, kwa hiyo alikuwa anamtumia tapes. Unajua zamani una posta unapokea zawadi, unakutana na parcel ndani kama tapes na kadhalika au vinyls na kadhalika.
Yeah, sure.
Kwa hiyo alikuwa amepokea hiyo na zingine akasema bwana, ah, hii inakufaa wewe bwana, mambo yako haya.
Okay.
Akanipa zawadi hiyo.
All right. Sawa sawa. Sasa unajua tunazungumzia miaka ambayo hata yani unajua yani sijui hata maana hata picha yake sijui ikoje kwa sababu ni miaka ya nyuma sana and hakuna technology, hakuna nini na nini, lakini mpaka yeye kufikia kusema kwamba haya ni mambo yako, tayari alishaona kuwa kuna elements za rap na nini na hip hop, sio?
Yeah, of course, yeah, of course.
Yeah.
Tayari tuko, yani tulikuwa tumeshaanza mambo yani way back toka enzi za nani hao tulikuwa ni BVSMP.
BVA, yeah.
Nakumbuka wakati tuko shule sisi kwenye corridor za Mbeya Day, Mbeya Secondary School, mimi nilikuwa na mshikaji wangu anaitwa Gibo, sasa yuko National Housing.
Okay.
Boss kabisa. Boss. Na tulikuwa na mshikaji wetu mwingine Boni yuko South Africa.
Taita, akishakuwa Taita naye. Okay.
Tulikuwa na group, yani tulikuwa tunajiita kabisa BVSMP depicting lile kundi la BVSMP la Marekani.
Okay. La Marekani, yeah.
Walikuwa na track yao inaitwa I Need You la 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 la.
Yeah.
Hit song, ili hit sana wakati ule. Kwa hiyo alikuwa anajua ni kwamba way back tayari huyu mtu yuko kwenye mlengo gani.
Yeah, sure. Ah, all right. Sawa sawa.
Ndio maana kutrace moja kwa moja ni kazi sana kwamba ngoma ilianzia wapi.
Ngoja, yeah, sure kabisa.
Yeah.
Sasa unajua kwenye maisha yako yalikuwa ni ya kuhama kulingana na mshua na pirika zake na nini, lakini that time ambayo inasemekana ulikuwa hapa town, nafikiri ulikuwa uko na shemeji yako somebody kama hiyo, sister ambaye na mumewe ndo alikupa ruhusa sasa ya kuanza kufanya mitikasi, sio?
Sister. Yes.
Ama ilikuwaje mitikasi ya kuanza kuingia kwenye game kabisa?
Yeah.
Nilikuwa nakaa kwa sister kwa ajili ya kozi fulani. Kuna kozi fulani nilikuwa nasoma hapa kwenye chuo fulani.
Yeah. Okay.
Actually hiyo baada ya kumaliza form 4, hiyo kozi nilichagua kwa sababu nilikuwa natafuta sababu ya kukaa Dar es Salaam ili niweze kupiga mziki.
Oh.
Kwa nikamwambia mshua wakati ule kwamba bana, mimi nataka kusoma kozi fulani.
Muziki.
Akamwambia, "You serious?" Nikamwambia, "Niko serious." Akamwambia, "Sijawahi kusikia mtu anasomea, but go ahead." Unaona ba?
Yeah.
Nikaenda kusoma mambo ya clearing and forwarding. Unaona, kwa hiyo ili nipate fursa ya kuandaa. Kwa hiyo nikawa nakaa kwa sister. Sasa sister na anajua malezi ya home na nini, kidogo alikuwa strict, anaogopa, si unajua bana, dogo asija kaharibika mikononi mwangu na vitu kama hivyo. Kwa hiyo na kwa mawazo ya wakati ule, hata kwake yeye mziki wa rap ilikuwa ni ndio yale yale.
Yeah.
Lakini sasa shemeji yangu Paul Nwani, yeye sasa hivi mchungaji.
Okay. Safari, okay.
Shemeji yangu Paul Nwani akasema, "No, no, no, no. Mwache, go ahead." Akanipa na mdundo nini, nikakaa nao ghetto.
Bana, radio.
Radio nikakaa nao ghetto, kwa naendelea kujifua.
Okay. Okay.
Yeah.
I say sawa sawa. Na kwa kiasi kikubwa unadhani kwamba kupitia pitia hizi na nini ziliongeza kwa ukubwa kiasi gani? Kwa sababu baada ya hapo katika almost every challenges hizi ambazo ulikuwa unaingia mzee, ukawa unaanza kuwatawanya sasa yani. And mwenyewe awali haukuwa kama una feel like taweza, lakini ukiingia ile shangwe na unaona hey, kumbe na watawanya wa jamaa.
Linaamsha, kumbe poa.
Yeah.
Unaona, si una test kitasa afu mlango unajua unakwenda, unajua mlango umelokiwa, sio?
Yeah.
Una test kitasa, mlango unafunguka.
Umefungwa.
Kwa hiyo you in, unaenda ndani.
Yeah. Yeah.
Yeah.
Unakumbuka event ya kwanza kabisa ambayo ilienda ikaamsha sasa na ukaona kabisa kwamba hapa sasa ngoja tu niendelee kukoma.
Kazi ndogo ndogo. Event ya kwanza kabisa mimi nakumbuka ambayo niliona kwamba this is serious. Afu ilikuwa kwenye graduation ya chuo cha ustawi wa jamii, actually chuo cha walemavu.
Okay, yeah. Well, okay.
I hope nimetumia neno sahihi.
Ni sahihi kabisa. Yeah.
Walemavu kiko Yombo kule.
Yeah. Yeah.
Chuo kikongwe sana cha zamani sana.
Okay.
Sasa kulikuwa na graduation yao pale siku moja. Sasa ndo wakati huo niko kwa sister Kiwalani, miaka hiyo 91 92,
Yeah.
tukaenda kwenye ile graduation. So unajua zamani minuso hamna mingi, kwa hiyo minuso wote unazamia. Kwa tukazamia pale, kuzamia nikakuta washikaji fulani ndo wanapiga mziki pale.
Yeah, mnuso natumia hivyo mnuso.
Walikuwa watoto wa Temeke wale, wana sound yao, bra zao kawatumia sijui kutoka Muscat au somewhere huko. Kwa ndo wamefunga pale, kwa sound ilikuwa bomba sana.
Okay.
Kwa hiyo huku na huku akaanza kupiga instrumentals. Mimi nilivyosikia instrumental tu nikaenda nikamwambia, "Bwana, mna mic? Hebu nigeni mic kidogo."
Bwana.
Nikatest mitambo pale. Wale ndugu zangu yani pale, ukumbi ulipinduka kabisa. Yani party ya graduation ikageuka concert yangu. Kwa hiyo yani mmoja ya vitu, yani events ninazokumbuka ambazo zilikuwa ni break ni pamoja na ile.
Okay.
Yeah.
I say safi sana. Na nyakati ambazo Sugu anaanza kukua hivi, manake haya majina bana yameanzia mbali na ubishi na kila kitu. Kwa hiyo ndo vile ambavyo kama ambavyo umesema kwenye ile kuna ule mstari kwenye kitabu chako unasema maisha ni ubishi, maisha ni vile unavyoishi, inabidi ulete ubishi.
Maisha ni vile unavyoishi. Actually kuna track inaitwa hivyo pia. Niko na balozi kwenye track.
Yeah.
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 At the time nakumbuka once ulipoanza tu kuanza kutokea kwenye hizi ghafla hizi, sijui ya kwanza, ya pili, ya tatu, tayari bana kuna jamaa huyu hivi na hivi. Zikaanza figisu mwanzoni kabisa bana, na watu ambao inaweza people wakashangaa pia walikuwa wameanza kuleta hizo ni walikuwa nani? Walikuwa Kwanza Unit, right?
Yeah.
Wa Kwanza Unit ndio ambao kama ikaanza purukushani. And there was a time kuna mmoja wao nasikia alikuchimbia beat kabisa na ulikuwa mshikaji wake, afu kuanza kusalimiana na kukazia na nini, yani ikawa sasa mwisho
Easy, easy B. Easy B.
ilikuwaje? Kwani ni kitu gani kilitokea mpaka aka
Ilikuwa kwenye competition.
Yeah.
Unajua, Kwanza Unit ilikuwa ni muunganiko wa crew nyingi ambazo kimsingi zilikuwa rivalries.
Okay.
Walikuwa rivalries.
Wa muda mrefu, sijui Raiders Pause, kuna Gangster Villain wakina Ramson Watemeke.
Yeah.
Kwa hiyo walivyokuwa wanagongana, nakumbuka waziri wa vijana au something wakati ule akaintervene, akawaita, au kaeni pamoja nini na nini, nyinyi mnatakiwa muwe pamoja.
Yeah.
Kwa hiyo ndio kikatokea ile kwanza unity. Kwa hiyo
Ah, okay.
mtu kina Ramson wanatoka Temeke, kina Kibacha KBC wanatoka Oysterbay, kina Easy B.
Yeah, Ramson, yeah.
Actually mimi nilikuwa na affiliate na kina Easy B pamoja na Fresh G.
Okay. Okay.
Tulikuwa na group inaitwa Tribex.
Okay.
Yeah, walikuwa na group inaitwa Tribex ambalo kimsingi kama mimi ningekuwa sikuwa sana interested na mambo ya crew kwa sababu tulikuwa na crew Mbeya na washikaji zangu watatu, alafu likavunjika katika wakati ambapo tayari mimi nilikuwa niko serious, nimesha fall in love, yani focus yangu yote kwamba naona hii crew hii tutafika sehemu tukikomaa. Na tulisha shut down Mbeya, tukawa tunakuja sasa ku shut down Dar es Salaam.
Okay.
Ile crew ikavunjika kwa sababu mmoja wetu DJ BBG, family mama yake hakuamini katika music, kwa hiyo akamuingiza katika biashara za Zambia.
Okay.
Mama yake alikuwa anafanya kazi cross border business Zambia, akamuingiza kwenye biashara za Zambia.
Okay.
Mshikaji wangu mwingine akaingia kwenye acting, anaitwa Sunday, alikuwa anaitwa Sanjako, lakini kama mnakumbuka ile tamthilia za zamani za kina Bishanga, kulikuwa na mtu anaitwa Sunday.
Yeah.
Sunday, yeah.
Yule ni OG yule ambaye mimi nilikuwa naye, tulikuwa naye kwenye crew.
Yeah, respect the OGs.
Sasa yule tulikuwa tunamuita Ice Cube wa Bongo kwa sababu yani yule ni Ice Cube wa Bongo kabisa, sio?
Okay.
Kwa hiyo sasa ile kundi mimi liliniingia sana, na ile kundi liliniingia kwa sababu nilitoka Dar wakati huo, no nimetoka sasa hiyo mambo ya Kiwalani sijui nini na nini, nishakuwa involved na washikaji kina Izibini. Nikatoka Dar es Salaam nikaenda Mbeya. Kufika Mbeya nikauliza, bwana, anybody rapping here? Ndio wana wakana bana, kuna mchizi anaitwa Gabi anakaa sehemu fulani na kuna mchizi anaitwa fulani anakaa. Kwa hiyo mimi nilichofanya nikaenda nyumbani kwa kina Gabi, yani kwao, nikagonga front door, kan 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 kan. Mamake kafungua, Gabi yupo, yupo. Akachomoka mchizi, Kweli nikimcheki mchizi swaga zake tunajua huyu Mnyamwezi. Kwa nikamwambia bana, bana mimi nimetoka hivi nini, lakini sasa hivi niko around hapa nalikita, sio nitakuwepo sana hapa, lakini movement inabidi ziendelee.
Yeah.
Kwa hiyo inabidi tuwe na crew, sio? Akaniambia haina noma, tukiwa watatu itakuwa poa, mwingine nani? Akamwambia kuna mchizi wangu anaitwa Sanjako, sio?
Okay.
Kwa hiyo tukamfuata mitaa kwao, mitaa ya Ghana, tukakaa kikao, tukaanzisha crew, tukawa tunaita Niggas to Public, N2P.
Yeah, N2P, yes. Yeah.
Jina lina story kidogo kuna
Yeah. Mkaja mkawakuta watu wengine dao wanatumia hilo jina wakaliiba.
lakini tukakuta watu wengine tumia dawa.
Okay, yeah, I remember that.
Washikaji walikuwa wanasoma Mbeya.
Yeah. Okay.
Sasa kwa wakati ule uwazi kama washikaji wanaweza wakatoka Mbeya wakaja Dar, lakini
Wakaja da.
Yeah.
sasa sisi tukasikia Dar kuna mashindano ambayo tulijua ya mashindano lazima yatatufungua 93. Kwa hiyo mimi na Gabi tukachomoka tukaja mpaka Dar. Tunafika pale tunataka kuandikisha, Bon Love nakumbuka ndio alikuwa anaandikisha. Ambaye bwana Niggas to Public, ambaye mbona hili jina lipo bwana, acheni kuzingua, sijui nini na nini, vitu kama hivyo.
No.
Na vitu kama hivyo. Kwa hiyo lile kundi lilipovunjika katika staili ile, mimi sikutaka tena, sikuamini tena katika kundi.
Makundi, okay.
Nilitaka tu ni prefer kuwa solo artist. Na ndio maana hata kuna wakati watu wasema bwana ulikuwa Young Mob. Nilikuwa Young Mob kwa sababu nilikwenda kuandikisha kwenye mashindano ya Kim and the Boys 93.
Yeah. Mashinda.
93, 94. Kwa hiyo nilipoenda kuandikisha, Bon Kim akaniambia bana, wewe Mnyakyusa una rap fresh sio, lakini hapa sharti lazima uwe na kundi, huwezi kuwa solo artist. Nikabishana naye sana pale, akaniambia bana ndio taratibu tulioweka, lazima uwe kundi sio nini na nini. Kaambia poa. Wakati natoka kuna washikaji wawili wakawa wanaingia, wamevaa uniform za nani St. Anthony Mbagala, Ndiwela na Edgar, wakawa wanaingia pale kwa Kim. Akaniambia subiri subiri, kwani usijiunge na hawa watoto uwe nao? Kwa hiyo ikawa bana, vipi wazee, poa, namna gani, fresh.
Fresh bana, Too Proud, kwa sababu buzz tayari ilikuwepo ya Too Proud yani.
Yeah.
Yeah, Too Proud, okay.
Yani huwezi kumkaribisha anybody kwenye group.
Yeah.
Buzz tayari ilikuwepo hivi, sio kama Drake, yani kabla hajatoka tayari buzz all over states, na sisi wengine wadau tunajua yani kwamba kuanzia mwaka kesho kutwa kuna mtu anaitwa Drake ataanza
Yeah. Tunajua. Yeah.
Hata
kukimbiza. That's how industry goes.
Yeah, of course. Yeah, sure.
That's how industry goes. Kwa basi kuwepo kwa nikakana Diamond, tukazungumza, akasema bana poa, njoo tupige. Nikamwambia tutapiga, lakini sharti langu mimi ni moja. Kwanza mimi nimeshaandaa kuanzia raundi ya kwanza mpaka ya mwisho.
ya mwisho.
Nishaandaa mashairi yani. Lakini pili, sitazama kwenye Diamond, itabidi tujulikane kama Too Proud na Young Mob.
Too Proud and Die Young Mob. Nah. That's a story.
Washikaji wakakubali, wakapitia mashairi yangu, wakasema mbona poa, mzuka, tutanyanyuka nayo, tutanyanyuka nayo. Na uandikishaji pale ikawa Too Proud na Young Mob. Kwa hiyo Too Proud ikaendelea kuwepo pale. Nili protect brand from the beginning.
Yeah.
Yeah, kabisa uliwagomea. Lakini kitu kizuri sasa mkaa mnavuka rounds, kwa hiyo mashairi yako yakawa yanaonyesha kabisa kwamba
Tukavuka round, tukavuka round. Sasa tulivyokuwa tunakwenda kuzungumzia kwamba animosity na Kwanza ilianzaje.
yeah.
Tulipokuwa tunakwenda sasa, kwa sababu Kwanza ndio walikuwa supreme, yani ndio walikuwa wenye game, yani unawashindaje Kwanza au unafanyaje hivi, unafanyaje hivi, yani sio, with all respect.
Yeah, sure.
With all respect. Kwa hiyo Kwanza ndio walikuwa supreme. Kwa hiyo kuna watu kama mshikaji wangu Easy B akawa anaona kama ana jukumu la kunidhibiti kwa niaba ya crew yake. Unaona bwana?
Alafu hizi business ya OG kidogo nini ngumu yani.
Oji.
OG kidogo hapo wakati ule kidogo ilikuwa namna gani?
Yeah.
Kwa hiyo akawa yuko front sana katika, unajua ile unachana, unaona wachizi wanakuzomea, yani ile wanakuja mpaka front, afu unaona mwanao kabisa yani yuko mbele.
Yeah.
Nikasema na kweli game limeanza kuchangamka sasa, sio?
Kuchangamke.
Kwa hiyo it was all positive, lakini baadaye niko toilet akaja Waiseng, ambaye ni prominent Kwanza member, akaniambia bana brother, I like what you're doing man.
Yeah, white thing.
Akaniambia I like what you're doing. Keep doing it brother. Usisikilize kitu.
Okay.
Unaona, si Waiseng kanambia.
Yeah.
Na actually kutoka pale hata baada ya yale mashindano, kwa sababu wakati huo mimi nakaa Kinondoni, baadaye nikawa nakaa Kinondoni, Waiseng anakaa Mwananyamala, tukatokea kwa buddies wakubwa sana throughout. Wakati nasoma Muhimbili ba.
All right. Okay.
Yeah, kwa hiyo hicho ndo kilichotokea why kukawa na hiyo animosity na nani na Kwanza. Kwanza walikuwa ndo Supremes.
Yeah.
Yani ndo game yani. Kwa hiyo ni obviousness ya ubinadamu.
Okay. So mwisho haya mashindano yalikudisappoint sana Sugu, eh? Yani winners na nini, na ukawa huamini tena kwenye mashindano ama hayakuwa haya?
Ya, baada ya hayo kwa sababu baada yani yale mashindano, kwa sababu obvious kwa mazingira, hype na nini, Too Proud na Diamond walikuwa katika position nzuri yani ukiangalia ni mazingira.
Haya ilikuja mengine. Yale yale. Yeah. Nzuri zaidi. Yeah.
Sasa mbaya zaidi, Kimu alinifuata mimi akaniambia bana, mwanangu mmeshinda, lakini hao washikaji watafanya fujo. Kwa nikamwambia Kim, kwa una mimi fala sio? Na mimi na wanangu wa Mbagala hapo kibao. Na mimi wakati na Mbagala, na wanangu wa Mbagala kibao.
Yeah. Yeah.
Nikamwambia kwa na mimi fala sio, nataka tuanze kupindua pindua hapa hivi viti kwenye hii nani kwenye huu ukumbi. Ilikuwa Empress pale, Empress Cinema wakati huo. Naona kuna, kwa hiyo it went like that. Kwa hiyo sasa Kim ndo aliniletea confidence kwamba kwa hiyo ndo kama hivyo sio.
Yeah.
Kwa hiyo ndo ikatokea ile incident kwamba na Ditopile, the infamous incident, kwamba baada ya kupewa zile zawadi, wa kwanza alikuwa sijui anapewa TV, sikumbuki nini, lakini watatu alipewa radio Ghetto Blast, radio double speaker sijui nini.
Yeah. Kuna story ya Ditopile. Yeah.
Sasa famous ni mimi nilivyopewa ile nani
Ukaivunja.
nikaipiga chini pale nani, ili kubaki na respect, kuliko kuondoka na radio kuacha respect.
Yeah. Sugu kitambo.
Wana heshima yani.
Yani should night.
Ditopile akaniambia Too Proud, kama unaweza unaweza tu, ushaonekana we komaa.
Hey. Yeah.
Yeah, kwa hiyo ndio maana hata mimi mwenyewe namrespect sana Ditopile to date, Ditopile to date, yani RIP, kwa sababu ni katika kuna watu walionipa confidence, kwa sababu here is Ditopile.
Yeah, marehemu. Rest in peace, yeah.
Major figure kwenye nchi, sio tu kwa mkoa, kwa waziri wa nini.
Yeah.
Yani Ditopile was a big name, major figure, kila mtu anamjua, alafu yuko pale amesimama, nimevunja redio, aniambie we mpumbavu umevunja redio sina nini.
Yeah.
Anaambia Sugu bwana, tulia, uko vizuri, mbona kila mtu kaona, we komaa tu utafika mbali.
Yeah.
Yeah.
Yeah, I say. Ah, bana, respect the OGs. Mbona unacheka?
Yeah, respect the OG.
Yuzo, mbona unacheka? Eh?
Alitakiwa wewe kwenye group la shukrani.
Anasema utakuwa wepo kwenye group ya Death Row.
Death Row. Tulikuwa tunaenda nao tukisedi world.
Yeah.
Tuna depict. Tuna depict.
All right, so ladies and gentlemen, we got Sugu in a house, na walau umepata kusikia pia tunazungumzia kwenye miaka ya late 80s, mwishoni mwa miaka ya 80. So Sugu, una uhesabu mwaka gani kuwa ni wa kwanza officially, yani rasmi? 89, 88?
Unajua kwa artist unahesabu ulivyoanza ku cut records.
Yeah.
Kwa mimi nitahesabu mwaka 93.
93.
Yeah.
All right, 93, which means tuna miaka 29.
Lakini huko nyuma tumeshafanya ma performance, tushafanya matua.
Yeah.
Mbeya tuko nafanya tour kwenye vyuo na sekondari chini ya udhamini wa GTZ, nikiwa na hiyo crew yangu ya kwa hiyo tulikuwa professionals kabisa, except hatuja record.
Yeah, kabisa.
Sasa sitaki kuhesabu zile amateur, yani wakati ni amateur.
Kurekodi. Yeah, no, official.
Wewe unakuwa professional tayari umeshaanza ku cut records.
Okay.
Kwa hiyo records nimeanza ku cut 93.
93.
Kwa hiyo siku ya show ilikuwa show ianze saa 10. Nakumbuka tulikuwa tuko ndani. Saa 7 mchana David Lata anakuja anatuambia, aisee, hamna namna, inabidi tu tukaanze show.
Watu watakuja kuuana huku.
Watu watauana, barabara zimefungwa, yani ile hatari kabisa, yani haifai.
Na.
Kwa hiyo tukafanya pale shasha kama saa 8 kasoro tukafika pale, ilikuwa mbali sana.
Yeah.
Yani sisi wenyewe kuingia kwenye show ukumbini ili kufika mbele ilibidi tubebwe, yani tunapita juu ya watu, yani unajua ile watu wana wapelekeni, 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 utafikiri casket inapobebwa. Unaona?
Yeah.
Tulibebwa, yani mnabebwa yani kwa sababu hamna pa kupita. Yani zile corridor za the cinema hall, kwa hiyo ina corridor, zile corridor zote zimejaa watu wameshona.
Okay.
Yani ukiangalia hivi watu unasema bwana hapa leo watu wanakufa hapa.
Wanakufa. Na ilikuwa so scary.
Ilikuwa balaa. Kwa hiyo tukaanza mashow kama yale, tukaja Dodoma huku, na show nyingi nilikuwa nazi-initiate mwenyewe.
Yeah.
Nilichokuwa nafanya mimi kama nikikaa weekend na panda basi naenda kama Dodoma, natua pale naangalia watu wa mjini wako wapi, mara DJ gani hapa mkali.
Okay.
Kafika kwa mfano Dodoma, nimefika siku ya Dodoma nimeshuka, natembea hivi kutoka kituo cha basi naenda sasa downtown kutafuta lodge.
Yeah.
Nikapita sehemu fulani kulikuwa na kama kijiwe cha ice cream. Naona watu wa mjini walikuwa wanakaa hapa. Ah, jamaa, Too Proud vipi? Una show ni Dodoma? Nikamwambia no, hatuna show, lakini ndio nimekuja kuangalia tunafanyaje. Tunafanyaje? Akaniambia, ngoja nikupeleke kwa DJ Gobos. Akatupeleka kwa DJ Gobos, kikao cha dakika 15 tayari show imesha pangwa na NK. Mimi nikalala, kesho nikachukua basi nikageuza zangu Dar, nikamwambia wana diplomats kwamba bwana fresh, next weekend tunaenda ku shut down nani? Tunaenda ku shut down Dodoma. Kilichotokea waliokuwepo wanaweza wakasema mpaka leo. Tulikuwa tukifika sehemu lazima tufunge barabara.
Mnakiwasha.
Yani kwa sababu yani ilikuwa lazima ufunge barabara, yani nje kote inakuwa ni shida.
That's very interesting.
Watu wanatapakaa kabisa.
That's very interesting.
Yeah.
Bana, tunazungumzia almost miaka 30 nyuma huko, kwa hiyo unaweza ukaona namna gani ambavyo Sugu alivyopambana kutafuta shows mwenyewe, album kuitoa mwenyewe kwa hela zako mkononi, ukaenda ukatoa chapisho mwenyewe. Haina meneja hiyo, sijui meneja nani, sijui nani.
Hamna hiyo.
Meneja Yuzo, sijui meneja nani, sijui meneja Moruo. Longo longo nyingi. Yani unajua bana hamna yani.
No, ni swala la wakati.
Yeah.
Wako mameneja naamini saizi ambao wanafanya kazi proper kwa mahitaji ya wasanii husika.
Yeah, wapo ambao wako very serious.
Yeah.
Ila kuna story nyingine hapa zinakujaga mwanangu, hapa tunashikana mashati.
Yeah.
Unasikia bwana mtu kanizingua bana, ilikuwaje? Watu wanapokuja siku ya kwanza wanakuja pamoja. Ila baada ya miezi mitatu
Kila mtu anakuja.
Kila mtu anakuja kivyake.
anakwambia mimi nina msanii mwingine, naona kwamba mimi nina meneja mwingine. That's how story ilivyo.